Mwakilishi wadi mteule wa kaunti ya Nairobi Joy Muthoni Mwangi anatafuta haki kufuatia madai ya kushambuliwa na mwakilishi wadi wa Komarock Chris Mtumishi. Mwangi anadai wawili hao walizozana kuhusu miradi ya maendeleo katika wadi ya Komarock ambapo alijeruhiwa wakati wa makabiliano yaliyojiri. Kwa upande wake, Mtumishi amesema tayari amejiwasilisha kwa kituo cha polisi cha Kayole kuhusiana na suala hilo ambalo sasa linahusishwa na kupitia ama litahusishwa na kupitia utaratibu wa mahakama.
Ambayo MCA wa Komarock Chris Mtumishi alinipiga, alinigonga ngumi kutoka pande ya kando. Alikuwa amesimama kando yangu, kastukia ngumi mzito imetokea imenigonga kwa kichwa hapa, kajuma ulimi, kastukia imekuwa unconscious for three good seconds, nikisonga nyuma. Kastukia nistukia nimeshikiliwa kutoka kule nyuma, but mguu yangu nayo ika happen kutwist, so nikavunjika mguu hiyo ya right. Na wenzangu wenye walichapwa pamoja na mimi pia wamekuwa under medication, painkillers, mmoja amevunjika kutoka nyuma, hawezi kwenda kazini. Huyu mwingine aliibiwa simu, mwingine alivunjiwa simu. Hiyo yote ilifanyika na yeye na watu wake. Sababu gani? Mimi kupeleka maendeleo mahali kunaitwa Jada.
Mimi niliitwa na nimekuja, nimefanya kuandika statement na kazi yote imefanywa na wakili na OCS Kayole. So kazi yetu sasa ni kukojea polisi wafanye kazi yao.